Sasa wewe si umeshazoea kusikia watoto wa kike ndo wanachezewa. Sasa humu leo tuna mwamba wa kike. Huyu dada anaitwa Sugar. Yaani humu anawatwanga na kuwapepeta tu watoto wa kiume. Yaani anawachezea watoto wa kiume. Anawabadilisha kama nguo. Kama wewe huku unaonaga watu wanabadilishwa wanawake, huyu sasa alikuwa anawabadilisha wanaume. Leo anatoka Juma, kesho anaingia Chapa. Tondogoa anaingia OG Munix, siku inayofuata anaingia Dadi. Yeye hachoki, ni minyoosho tu kwa kwenda mbele. Kibaya zaidi, yeye ndo analipia. Na sio kama ni mgonjwa, kama huku kwetu mtu akiwa mwepesi tu anataka kukupa kidudu chake. Hapana, huyu ni mzima na ana pesa nyingi sana. Kifupi bwana, huyu ameachiwa urithi na baba yake, na baada ya kuachiwa urithi, shangazi yake ndo anaosimamia pia. Aliambiwa usimpe huyu urithi, kuwa mrithi kamili mpaka pale atakapoolewa. Sasa anachofanya Sugar ni kuwasiliana na wale maagenti ambao wanamiliki makakapoa. Ana press order, alafu mwanaume anakuja nyumbani kwake, then minyooshano, asubuhi mchizi anaondoka. Hayo ndio maisha yake. Sasa siku moja wakati ambapo ametoka zake chooni, akamkuta mshikaji baada ya minyooshano ya usiku kucha, akawa ameuchapa usingizi, akamkurupua pale. Hey, hey, hey wewe, nilikwambiaje jana kabla jua halijachomoza, sitaki nikuone nyumbani kwangu. Mshikaji akakinyanyua kwenye kitanda akasepa. Sasa mchizi wakati anatoka akawa amesahau simu yake pale. Sugar ikabidi achukue ile simu amkimbizie mshikaji. Sasa mchizi kwa kuwa alitolewa mkuku mkuku, akawa hata shati hajavaa vizuri. Kwa hiyo wakati anashuka, dem naye anashuka, mara Sebleni naye anaingia bi mkubwa mmoja hivi, akawa anamkata jicho tu mshikaji, na kwa kuwa alikuwa anafunga funga visikizo, akawa anajua kabisa huyu mjinga ashaleta kabisa mvulana mwingine humu ndani, akawa anamkata tu jicho mwanae. Sugar akampatia simu mshikaji akajiachia, alafu yeye akabaki tu kutazamana na bi mkubwa. Bi mkubwa akawa anaendelea tu kumkata jicho. Sasa baadaye bi mkubwa akamweka kitimoto. Huyu ni shangazi yake, akawa anamsema pale, anamwambia ni tabia gani kila siku unabadilisha tu wanaume, kwa nini usitafute mmoja na ukaishi naye? Sugar akamjibu, si ndio hivi naonjaonja shangazi, nikimpata mzuri si ndio namweka ndani? Akamsomea risala sana pale, lakini inaonesha kabisa Sugar hata ajali kile ambacho shangazi yake anaongea. Zaidi zaidi tu yeye akamwita tu mpishi, we mpishi, hebu njoo niletee chakula mimi nile. Mpishi kufika pale, shangazi akaanza kumwambia, yani na maana mimi naongea, wewe unamwita mpishi, manake ninachokiongea hakieleweki. Shangazi akasema pale, natamani tu kakaangu angekuwa hai aone hiki ambacho wewe unakifanya. Alitafuta hela kwa nguvu zake zote awekeze kwa mwanae, lakini ni bogus kabisa. Sugar alivyokuwa ajali, anamwambia shangazi yake, vipi hauhitaji maji upoze koo? Shangazi ikabidi abwabwaje maneno mengi sana. Baadaye akaamua tu anyanyuke baada ya kumuona mwana yenyewe hata amsikilizi, akaondoka zake ndani. Sasa upande wa pili tunakutana na washikaji wawili. Hawa washikaji ni waandishi wa vitabu. Sasa hapa wamekaa wanajadili ni namna gani ambavyo wataandika kitabu kizuri ili washinde kwenye mashindano ambayo yapo hapo mbele kujishindia milioni 20. Kwa hiyo katika kuwazawaza yakawa kama mawazo yameisha hivi. Rafiki yake akamwambia, sasa sikiliza, mimi mawazo yangu yameshaisha. Wacha nimpigie kwanza dalali anikutanishe na ule demu ule ambaye atanipa mawazo yangu vizuri. Mshikaji wake akashangaa, hii yaani una namba ya dalali ya wanawake? Akamwambia we mawazo yako yapo kwenye kusoma vitabu. Mimi mwenzako ili nipate idea nzuri ni lazima minyoosho ihusike. Huyu mshikaji wa minyoosho anaitwa Dadi, alafu huyu mchizi ambaye ni mstaarabu anaitwa Spencer. Ikabidi tu Dadi atoe simu akawa anampigia mchichi wake. Spencer akamtazama. Baadaye ikabidi anyanyuke aondoke zake ndani, akamwacha mchizi wake sebleni. Sasa huku upande wa pili wa Sugar, player wa kike akawa na shangazi yake ofisini, wameenda kuulizia maendeleo ya kampuni yao. Yaani yeye hafanyi kazi, kuna mtu special ambaye anasimamia miradi yote. Kwa hiyo wao baada ya muda kadhaa waga wanaenda kuangalia tu mienendo ya kampuni inaendaje. Sasa huyu msimamizi anaitwa Frenki akawapa pale taarifa za kampuni, miradi na kila kitu kinachoendelea. Basi wakalizika na taarifa hiyo. Wao waga wafanyaji uchunguzi, wakishapewa taarifa wanaondoka zao. Huku upande wa pili kwa wao waandishi wa vitabu, mshikaji usiku akawa amepata wazo la kuandika kitabu kizuri. Ikabidi tu ampigie rafiki yake usiku huo huo. Baada ya kumpigia, kesho asubuhi mshikaji wake akaja, akampa ile taarifa. Baada ya kuisoma, Mshikaji akasema yes, hii ni taarifa nzuri na tutashinda kama tutapata details. Lakini sasa tutajuaje kuhusiana na hiki ambacho tunataka kukiandika? Sasa wazo walilopata ni kuandika story kuhusu madada wanaonunua makaka. Lakini changamoto sasa ikawa watapataje taarifa, na wao wanataka yule mtu ambaye ananunua ndo aelezee, wawe kama wanamu-interview, alafu yale majibu yake ndo ayaweke kwenye iko kitabu ambacho wanataka kuandika. Lakini sasa watampata nani? Sasa ni ngumu kumtafuta mtu ambaye ananunua makaka kwa sababu jambo lenyewe ni la siri. Kwa hiyo wakajua ni gumu. Kwa hiyo siku yao ikaishia hivyo hivyo, wakasema tutadiscuss siku nyingine. Sasa huku upande wa pili kwa Sugar, ye uwaga kisha miss minyoosho, si mmoja tu kwa wakala. Hey, niletee wa kumchezea dakika 0 tu, huyu hapa. Kwa hiyo leo akapiga simu kwa wakala akasema, nataka mtu nileteeni, mnajua aina gani ya watu mimi ninaowapenda. Yaani huwezi kuamini, dada mzuri, sura ya wema, lakini vitendo vya Medi PhD, mzee wa Fernando Papi Carito, Ernesto Armando Ferreira, Morentes Daravida, Marcelo Cuchito Papasa Uchito, Gustavo Hole Sabaya, Hamza Mwamposa, Hai Kardashian, wanamwita Jesus Cousin, wanamwita mdudu midudududu fulani hivi mikonokono na mimendemende, wanamwita Balenciaga, wanamwita mguu wa mtoto wa miaka 7 mpaka 8, wanamwita bingwa wa uzito wa chini, wanamwita Chapa Ilale. Hapa ndo nilikuwa napataka kwa sababu ni wajina wangu, Chapa Ilale. Mimi naishi hapa, nilikuwa nataka chapa tu hapa kwa sababu ni wajina wangu. Kamsikilize Medi PhD anavyojitambulisha, mzee wa ududu. Sasa huku upande wa pili kwa waandishi, Dadi akawa amepata wazo, akamwambia Spencer, inabidi wewe uigize kama vile kakapoa ili ukapate taarifa za ndani. Sasa Spencer mstaarabu sana akashangaa, unasemaje Dadi, yani mimi niigize kama kakapoa? Akaambia, yani mimi unataka nilale na mwanamke mwenye kutembea na wanaume wengi kwa sababu tu ya kitabu? Akaambia mimi siwezi kabisa kufanya hivyo. Sasa Dadi anachukulia simple, akamwambia sikiliza Spencer, wewe si unaenda tu unafanya tu, kwani wewe ni bikira bwana? Spencer akamwambia sawa, sasa nenda wewe afu wewe njoo unipe majibu, afu mimi nitaandika kitabu. Sasa Dadi mzee wa maneno mengi akawa anampanga mwenzake, anamwambia sikiliza wewe, hebu futa picha, milioni 20 ndio zile pale, yani kwa mara moja na utamu unapata unagoma kweli. Spencer akawa anamwambia ina maana Dadi wewe unaniingiza kwenye moto kwa sababu tu umeiona milioni 20, yani hata hujali chochote yani. Sasa Dadi kumbe wakati wote anaongea na Spencer, yeye alikuwa tayari ashaongea na dalali, ashamwambia kwamba bwana kuna mtu anataka kuingia kwenye chama chako. Kwa akamwambia sikiza Spencer bwana, wewe tusipoteze muda, tushuke chini, kuna mshikaji mimi nilishamuita bwana, sema sikukwambia tu. He, pale pale Spencer anashangaa, yani umemwita mtu bila kuambia bwana sikiliza twende chini ukaongee naye. Hakuwa na namna tu, Spencer ikabidi washuke chini kuongea na dalali. Sasa kufika chini, dalali akaanza kuchunguza tu mali yake, anamgeuza geuza. Spencer akamind akasema sikiliza wewe, niangalie akili usiniguse. Sasa dalali si unajua ni lazima atazame. Kuna madada hapa kwa dalali wananielewa, wenye experience ya kwenda Uturuki ama Dubai, lazima umtumie maadamu wako picha. Najua mnaelewa ninachokizungumzia. Nimewaibia kodi kidogo, sitaki tena kuhusika na hilo jambo, tuendelee na movie. Basi bwana, ikabidi tu mwisho wa siku mshikaji akaondoka zake juu. Basi dalali akasema huyu mshikaji amepita. Spencer akakubali kuwa kakapoa. Kazi siku ya kwanza ikaanza na mteja wake wa kwanza akawa Sugar. Akafika nyumbani kwa Sugar. Mchizi sio mzoefu, anarandaranda ndo kwenye nyumba za watu, anaangalia mazingira aguseguse tu vitu. Mara huyo Sugar akatokea, akawa anamtazama. Kufika pale Spencer akaanza kujiongelesha. Kumbe wenzake bwana wakijaga hawanaga kabisa tabia za kujiongelesha, wao ni minyoosho tu kwa kwenda mbele. Oh, nyumba yako nzuri sana. Mara oh, sijajitambulisha, mimi naitwa Spectre, kwa jina lake tu la uongo. Akamwangalia Sugar, afu akamwambia sikiliza, ukiwa tayari njoo juu. Afu huyo akaondoka zake. Spencer akawa anang'ang'a sharubu, sio mzoefu, haelewi chochote. Sasa Sugar akawa yuko ndani tu anamsubiria Spencer. Spencer baada ya kufika ndani anajishikashika, elewi hata anzaje. Ikabidi tu aulize, ehe, vipi, tunapiga story kwanza, tunaongea au tunaenda moja kwa moja kwenye tendo? Sugar kumjibu, akawa anamtazama tu Spencer. Spencer akajishtukia, ikabidi aseme nimekuja na kinga hii hapa. Sugar akamstopisha kwa kumwambia hebu sogea hapo nyuma. Afu akanyanyuka akawa anamchunguza, akawa anamwambia inabidi kwanza nikuangalie unafaa. Akamzunguruka, afu avomaliza akamuuliza, wewe umeshawahi kufanya hili jambo hili? Pale pale ikabidi Spencer tu aitikie kama kweli kashawahi kufanya. Ah, nimeshawahi kufanya mara nyingi sana yani. Sasa Sugar akamwambia toa t-shirt yako. Spencer akashangaa, nitoe t-shirt? Ikabidi arudie tena, we kiziwi, haujanisikia? Toa t-shirt yako.
Ikabidi pale pale aulize tena Spencer, sasa hivi? Sugar kwa hilo jibu akakasirika, akasema what? Ikabidi tu Spencer aanze kuvua hiyo t-shirt. Akachukua simu akampigia dalali, anamwambia umeniletea mtu wa namna gani, mtu muoga kama kuku. Wakati huo Spencer akawa tayari ameshavua t-shirt yake. Akamuuliza Sugar, washroom yako iko wapi nikaitumie? Akamuonesha tu na mkono hivi kule, akawa na hasira. Akamwambia sikiliza, niletee mtu mwingine, huyu simtaki. Dalali akamwambia hakuna mtu mwingine yoyote zaidi ya huyo, kwa hiyo inabidi tu kwa leo tusamee kuwa na huyo huyo. Kaambia inabidi mimi nikae na huyu mpumbavu leo, niwe naye huyu. Kaambia hamna namna, inabidi tu uwe naye. Akakata simu huku akiwa na jazba. Sasa Spencer baada ya kutoka washroom akawa amerudi pale, ikabidi Sugar amwambie leo siku yako tu ya bahati nzuri, inabidi tu nikae na wewe hivyo hivyo japo hujielewi. Akamwambia vua hizo nguo zako, nenda pale kitandani. Sasa Spencer kwa kuwa haelewi akauliza kufanya nini? Sugar kwa hasira akamjibu kuhesabu mchele. Akamwambia wewe mpumbavu, unajua hapa umekuja kufanya nini? Kwa hasira akawa anamwambia hapa umekuja kunisikiliza mimi nataka nini, nikisema fanya, sio unaniuliza. Sasa namna Sugar alivyokuwa anaongea hajazoea, unajua Spencer, ikabidi amwambie ujue namna unavyoongea na mimi unavyonikoromea spendi kabisa. Sugar akashangaa, ili anataka kumjibu, mara kuna sauti huko inaita shangazi yake amefika tena. Ikabidi amchukue mshikaji mkuku mkuku. Sasa Spencer hii ni mara yake ya kwanza na mambo anakutana nayo haelewi. Kwa akawa kama vile anagoma, akawa anamsukuma kinguvu, akampeleka chooni, akamfungia chooni huko huko, afu akaenda kumsikiliza shangazi yake. Sasa kutoka pale akawa anajifanya kama vile alitoka kuoga. Shangazi yake akawa anamkodolea tu macho, akawa anajitetea, mbona naangalia hivyo? Mimi sina mwanaume yoyote ndani, nilikuwa peke yangu. Shangazi akamtazama, afu akamwambia tushuke chini. Wakashuka zao chini. Baada ya kumaliza kuongea na shangazi yake, akarudi zake ndani, akamfungulia mchizi. Mchizi akatoka kama mbogo. Kwa nini umenifungia ndani? Sugar akawa anamwambia, mbona unapiga kelele? Unampigia kelele nani? Sasa Sugar siku zote huwaga ananyenyekewa. Anamwambia wewe huwezi kuongea na mimi namna hiyo. Spencer anamwambia wewe kwa nini nisiongee, wewe nani kwani? Sugar akamind, akamwambia ondoka, toka, akamfukuza. Mchizi naye hajali wala nini, huyo akaondoka. Sasa Sugar hakuamini kilichotokea, akawa anasema mimi nimekoromewa ndani ya nyumba yangu. Baadaye anaingia chooni kwake, anakutana na wallet ambaye aliisahau Spencer, akaishika kama vile ameshika nya vile, akaichukua akatoka nayo nje. Sasa Spencer alivyofika nyumbani bado ana hasira, akawa anamhadisia rafiki yake, yaani mimi kwenye maisha yangu sijawahi kudhalilishwa kama nilivyodhalilishwa leo na ule panya wa kike. Rafiki yake akawa anacheka tu, yaani akanifungia mpaka chooni, sijapenda kabisa. Mshikaji wake akamwambia sikiliza bwana, hilo limepita, subiri tujaribu wakati mwingine tena. Mshikaji akasema nini, mimi tena? Akamwambia sikiliza, tumeshalianza hili jambo, tunahitaji maelezo ya ndani kabisa, hakuna namna, inabidi tuendelee tuna hili jambo. Basi mshikaji wake akambembeleza pale, mchizi baadaye akapoa, akakaa chini, wakawa wanaongea. Sasa wakati wanaongea, akatazama wallet yake, akawa haioni, akasema wallet yangu nahisi ndakuwa nimesahau nilipotoka. Basi kesho yake Spencer ikabidi aende kwa Sugar akaifuate wallet yake. Sugar akawa anashuka huku anamtazama tu kidharau. Baada ya kufika pale, Spencer akaanza kujieleza, nimekuja kufuata wallet yangu, sikuiona lakini nimekumbuka niliiacha hapa. Sugar akamtazama alafu akampatia wallet yake. Baada ya kuipokea, Spencer akataka kuondoka. Yataka kuondoka, akamstopisha Sugar, akamwambia sikiliza, kama ulikuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha, omba tu msamaha, usione noma wala nini. Ambia nilivyoingia uani kwangu, nilivyokuta wallet yako, nikajua utarudi tukuomba msamaha, umeiacha kwa makusudi. Spencer akamjibu, yaani unajua mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa kipi? Sugar akamwambia, kwa kuwa kiburi. Unajua siku ile nilikuwa nataka niandike ripoti kwa ajenti wako ufukuzwe kazi, lakini nilivyoingia uani kwangu nikakutana na wallet yako, kwa nikajua tu atakuja kuomba msamaha, nilikuelewa. Spencer akacheka afu akamwambia, naona unajitoa ufahamu, unajizima data, unajifanya chizi, yaani unataka nikuombe msamaha kwa kunifungia kwenye choo chako? Sugar akataka kuongea, ile kabla hajaongea Spencer akamdakia akamwambia, sikiliza, mi sijali wewe nani, unajua sijali wewe unajichukulia nani, wewe kwangu si chochote, wewe panya tu. Yaani kwa jinsi wewe ulivyo, hata kama duniani tungekuwa watu wawili tu, mimi na wewe, hamna mwanamke mwingine yoyote, mi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Kwa hiyo ningeamua tu kuwa single. Kwa hiyo usijione wewe mzuri sana, wewe wa kawaida sana yani. Alafu akamsogelea karibu akamwambia, alafu kingine sasa, wewe sio type yangu kabisa yani. Sasa Sugar hiki akijamtokea kabisa, kwa mara ya kwanza mwanamume anaongea kama mwanamume na ajali. Yeye ashazoea kunyenyekewa, alafu mchizi hajamnyenyekea wala nini, kwa akawa na stress tu, amekaa anawaza nini afanye, aamini kile ambacho kimetokea. Yale maneno ambayo ameambiwa yakawa yanamchoma.
Yuko kwenye kioo anajitazama, anasema yule mpumbavu, mshenzi, yule popo asioona, yule kipofu, yule mjinga ananiambia mimi, yani mimi sivutii. Maneno yakawa yamemuuma yani. Yani Sugar alimwita majina kibao Spencer, alimwita mbuzi, panya, paka, nyani, yani majina kibao, lakini mwisho wa siku akasema mimi nitamuonyesha yule. Sasa kesho yake Sugar akatia maguu kwa Spencer anapoishi yani. Ile kufika Spencer kumuona yeye mwenyewe hajiamini, akamuuliza kwa hasira, haya wewe unafuata nini nyumbani kwangu? Nini kimekuleta hapa na umepajuaje nyumbani kwangu? Sugar akamjibu, mimi kukupata wewe kwangu sio kazi ngumu, wewe tuongee kilichonileta hapa. Spencer akasema, kama hujaja hapa kuomba msamaha, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Sugar akacheka kidharau, alafu akamwambia, mimi nimekuja hapa na ofa bab kubwa. Spencer akamdakia akamwambia, sikiliza, kama hujaja hapa kuomba msamaha, sitaki kusikia ofa yote kutoka kwako, ondoka. Mshikaji wake akadakia akamwambia, sikiliza bwana, huwezi kuongea na mtoto mzuri namna hiyo, hebu msikilize kwanza. Sasa mshikaji wake ikabidi aongee tu na Sugar, akamwambia, sikiliza, wewe ongea na mimi kuhusiana na hiyo proposal, hebu niambie proposal gani hiyo nisikie. Akamgeukia Spencer alafu akamwambia, nataka uwe mtu wangu wa minyoosho kwa siku 30 mfululizo. Ye mwenyewe Spencer kwanza akashangaa, unasemaje? Mchizi wake akajua huyu Spencer anaweza akakataa huyu. Akakaa nyuma ya Sugar afu akamwambia mchizi wake, ukikataa ili dili na kukata shingo, huku anamuonesha kwa ishara. Ikabidi tu Spencer akubali. Baadaye wakawa wanaongea kuhusiana na huo mchongo, akamwambia, sikiliza, wewe ukikaa na yule msichana unaigiza kwa siku 30 utapata vile vitu ambavyo sisi tunahitaji, na tunakuja kuandika kitabu chetu, tunauza, tunapiga pesa, alafu yeye tunamwacha kwenye mataa. Sasa Spencer akawa amepatwa na wasiwasi hivi, akanambia, sikiliza, mimi na ule ujue tumegombana juzi, leo aje anipe ofa kama hiyo, wewe ufikiri kama kuna kitu anataka kunifanyia yule? Sasa mchizi wake akawa anamwambia, sikiliza, we sahau kuhusiana nayo mawazo yako, we waza hiyo milioni 20 itakayoshinda baada ya kupata information kutoka kwake, alafu na hiyo milioni 5 ambayo anakulipa kwa mwezi, tukijumlisha hiyo milioni 5 na milioni 20 tunapata milioni 25. Oya, tunaenda kuwa tuna hela wewe, achana na hayo mambo, fanya. Spencer akamwambia mchizi wake, yaani wewe unaongelea kuhusu hela tu hela tu, yaani wewe hela, hauwazi vitu vingine vyovyote zaidi ya hela. Lakini mwisho wa siku Spencer akakubali tu kuifanya hiyo kazi. Siku ya kwanza majukumu ikafika. Spencer akafika kwa Sugar akamuuliza, ehe, nipe masharti ya hizi siku 30. Akaambia hamna masharti mengi. Sharti namba 1, hakuna kumpenda mtu kimapenzi. Haya sio mahusiano, hii ni kazi. Ndani ya mwezi mmoja unachukua hela yako unasepa, kila mtu anabaki na maisha yake. Simple, hamna kitu kigumu. Spencer akauliza, yani ni hivyo tu? Mbona nahisi kama kuna jambo lingine hivi? Sugar hakumjibu ili swali, akawa anamtazama tu Spencer afu huku anawaza kimoyomoyo, anasema we mjinga, nitakunyoosha, nitakuonyesha wewe si lolote si chochote. Hiki ni kisasi changu kwa kuniita kwamba mimi sivutii, we nitakuonyesha. Akamwambia twende nikakuoneshe chumba chako. He, akashangaa Spencer, chumba changu? Mimi nikajua tunalala pamoja. Akamwambia hapana, wewe una chumba chako. Sugar hajamjibu ili swali pia, akawa anacheka tu. Sasa lengo la Sugar lilikuwa ni kama vile kumtega Spencer. Kwa siku ya kwanza hiyo hiyo mitego ikaanza. Akamwita chumbani kwake, afu akawa anasoma tu kitabu, hana hata habari naye yani. Sasa leo Spencer akataka kujiongeza, akataka kumkisi pale, lakini mshikaji akazuiwa, akamwambia sikiliza, sipo kwenye mudi nzuri, unaweza ukaenda kulala. Mchizi akashangaa kwenda kulala, akamwambia mimi mwenyewe nataka kulala. Akaweka simu yake pembeni akalala. Mchizi kabidi atoke aondoke, lakini haelewi. Baadaye baada ya mchizi kutoka, akachukua simu yake akawa na chat huku anasema nitakunyoosha we mpumbavu, huu mwanzo tu. Sasa Spencer lile jambo likamchanganya, yaani anataka kunilipa hela nyingi afu hatufanyi chochote. Alipofika chumbani kwake akampigia mchizi wake akamwambia sikiliza, mimi ujue simuelewi, unajua hajafanya kitu chochote yani. Yaani maana yake mimi kama nimekuja kuishi hapa na wasiwasi. Mchizi wake akamwambia sikiliza, we kausha, maliza siku 30, chukua hela yako, njoo na story, tupublish, maisha mengine yasonge. Kesho yake akamwita chumbani kwake, alafu akawa na nguo tu za kulalia, yani mitego tu juu ya mitego. Akaja na mafuta, alafu akamwambia nifanyie masaji. Alafu kumbuka hafanyi chochote, yani unafanyia bodi nzuri kama hii. Hii sio bodi ya Suzibale, hii bonge ya bodi, bodi imenyooka, alafu amfanyi jambo lolote. Akamwambia ni masaji mimi, alafu kwa anatabasamu, unajua wewe bwege wewe, kazi unayo, ukisimama nchale, ukiinuka nchale. Samchizi ili mkamata kishenzi, ikabidi aende kumhadisia rafiki yake, akamwambia ujue mwanangu, yule demu kanifanyia jambo la ajabu sana.
Yaani yuko naked kabisa, hana nguo yoyote. Ananiambia nimfanyie massage afu hataki tufanye. Yaani mimi simuelewi kabisa yani. Rafiki akamwambia mimi mwenyewe hapo kanichanganya. Wewe unasemaje sasa? Una plani gani? Akamwambia sikiliza, mimi nacheza kwenye game yake anayotaka. Mimi nipo mpaka nione mwisho wake itakuwaje. Mshikaji akamwambia hamna shida, wewe endelea. Sasa maisha yao yalikuwa hivyo hivyo tu, maisha ya kutegana. Sasa kuna siku moja alikuja yule msimamizi wa kampuni, alikuja na makaratasi ya Sugar kutia saini. Kwa hivyo afika pale tu akapewa makaratasi akataka kusaini Sugar. Lakini wakati anataka kusaini, Spencer alikuwa anashuka kutoka juu, akaona kwamba huyu msichana hajasoma hii mikataba. Kwa akafika pale akamwambia samahani bwana, naomba tuongee kidogo. Akashangaa katikati ya mazungumzo, lakini ikabidi anyanyuke aende kumsikiliza. Alipofika pembeni akamwambia sikiliza, zile karatasi ndio kwanza uzipitie, uzielewe, alafu ndo usaini. Kwa nini usimpe mwanasheria wako akazipitia, alafu akakwambia nini kilichoandikwa kama hutaki kusoma, alafu baadaye ukasaini? Basi akarudi pale kwa msimamizi wake Frank, akamwambia bwana Frank, inabidi hizi karatasi nizipitie kwanza, alafu nitazisaini. Pale pale msimamizi kama vile hajaamini vile, kwa sababu kawaida yake kila siku ambapo anakuja akimpaga karatasi tu msichana huaga anasaini, hataki hata kuangalia nini ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo leo akawa kama vile jambo la ajabu, akataka kukataa kataa, ikabidi amwambie Sugar, kwani kuna shida? Mbona kama vile hutaki mimi nizipitie? Akamwambia basi hamna shida, wewe zipitie alafu utaniambia. Msimamizi akaaga akaondoka zake. Sasa baada ya kuzipitia, baadaye zikaja kugundulika kuwa mchizi alikuwa anataka kuiba baadhi ya mali kwenye kampuni na zilikuwa nyingi kwa wakati huu. Kwa hiyo ni kama bahati yake tu Spencer kumshtua ili azipitie zile karatasi. Kwa hiyo jambo likawa limemfurahisha, ikabidi aende chumbani kwa Spencer kwenda kumpa asante. Ili anaingia kwanza akamkuta mchizi ana bonge moja la bodi. Sio bodi ya Mwijaku, bodi yenyewe. Msichana kwanza akaichungulia ile bodi ikawa kama imemtamanisha. Mimi najua watoto wa kike wanavyopenda six packs, hawapendagi vitambi. Ila ukiwa na hela tu, vitambi wanavipenda. Akamwambia nimekuja kukwambia asante kwa sababu ule msimamizi wangu wa kampuni alikuwa ananibia pesa nyingi kwa wakati huu. Alikuwa anaiba mara kadhaa, lakini wakati huu ilikuwa hela nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru umenisaidia kuokoa pesa nyingi sana. Kifupi umeiokoa kampuni yangu. Mchizi akajibu, nashukuru nimesaidia. Sasa Sugar ili jambo kwake lilikuwa kubwa sana, ikabidi amwombe msamaha pia, akamwambia nisamee. Ikabidi pale pale aulize mshikaji, nikusamee kwa kipi? Sugar akamwambia kwa kiburi kwa siku ya kwanza tulivyokutana, lakini pia nilikufungia uani, nilikufungia kwa sababu nilisikia sauti ya shangazi yangu, kwa hiyo nikapatwa na wasiwasi, ndio maana nikakufungia, naomba tu nisamee. Spencer alifurahi sana, ikabidi amwambie unaweza kurudia tena hilo neno la msamaha uliseme tena? Sugar akamwambia nimekuona unacheka. Akamwambia sawa, naomba unisamee. Akasema tena kwa mara ya pili. Spencer akamjibu akamwambia haina haja. Huku anacheka cheka tu pale. Demu akageuka kimapozi mapozi pale akaondoka. Mchizi akawa anamtazama tu mtoto wa kike. Kuna siku moja Sugar alikuwa anatazama movie usiku, Spencer akawa anashuka kwenda kuchukua maji. Baada ya kumuona Sugar akamwambia, Spencer, njoo tu join wote tutazame movie. Spencer akamwambia sawa. Kidogo akaanza kuelewana. Baadaye alivyokuja wakawa wanatazama movie, lakini movie alikuwa anatazama Sugar ilikuwa ya kifamilia. Kwa hiyo akamuuliza, unatazama movie ya kifamilia? Akamwambia yeye natazama movie za kifamilia kwa sababu nataka kuwa na familia siku moja. Spencer hakuamini, akasema, he, na wewe kumbe unawaza kuwa na familia? Spencer akamuuliza, familia? Sugar akamjibu, familia kama za watu wengine. Spencer akawa anamwangalia tu pale Sugar kimaaba kabisa, unamwona mtu anamtamani. Mchizi anafanyishwa tu kazi, anauona mwili lakini agusi. Kwa hiyo akawa anamtamani tu mtoto wa kike. Sugar akamwambia, mi baba yangu alifariki na wakati amefariki aliachaga urithi, lakini huo urithi siwezi kuurithi mpaka mimi nije kuolewa. Kwa hiyo shangazi yangu anasubiri niolewe ndio nije kupewa urithi wangu rasmi. Unaonaje mimi naye tukioana? Akastuka Spencer, akamwambia tuoane, tuoane kwa mkataba wa mwaka mmoja, nitakulipa hela nzuri, unasemaje? Spencer akafikiria, akampigia rafiki yake kwenye simu, akaongea naye, lakini mchizi akawa hajasupport hilo jambo, lakini Spencer hajataka hata kumsikiliza, akakubali tu hilo dili. Sasa maigizo yalianza, inabidi waigize ile kiukweli ukweli kabisa, anti asihisi chochote, kwa sababu akihisi tu hawezi kupata urithi. Basi bwana akampigia simu anti yake, anti yake akaja nyumbani. Walivyoshuka pale, anti akasema, he, ulinipigia simu kuniambia kuna kitu nataka kunionyesha, ni nini? Ikabidi amwambie, anti, huyu mchumba wangu anaitwa Spencer. Anti kwanza akatazama, akasema iso michezo hii, aniigizii huyu. Akawa anamwangalia tu mwana.
Sasa Sugar alivyomwona shangazi yake ongei kitu, anajua shangazi yake ana akili sana, akamwambia tayari na pete ameshanivisha hii hapa, amenipropose na mimi nimesema yes, nimekubali. Kwa hiyo mchumba wangu rasmi. Shangazi kwanza akaona hata limonti zito akaiweka chini, hajaongea neno lolote mpaka hiyo dakika, anamtazama tu namna anavyojiongelesha Sugar. Sugar akasema tena, hatimaye sasa naenda kuolewa shangazi. Shangazi bado tu ana. Baadaye kipindi anapata chakula, akaanza sasa anti kumhoji maswali Spencer. Sasa wakawa wamemdanganya kwamba Spencer ana invest kwenye mabenki, yani yeye ni mwekezaji kwenye mabenki. Akamwambia kwa hiyo wewe unawekeza kwenye mabenki. Shangazi akauliza, kwa hiyo umesoma shule gani? Pale pale akadakia Sugar akasema sijakaribu mambo. Hajui kiwango cha elimu cha mchizi, kumbe mchizi naye darasa lipo. Akaanza kutiririka pale. Sasa akawa anajibu kisomi, yani anajibu mambo mengi mpaka yeye mwenyewe Sugar kwanza akafurahia. Akaona mchizi kumbe akili anazo. Baada ya kumdanganya anti, kumpiga mapini, baadaye wapo zao ndani wanapeana pongezi. Mshikaji akawa anasema, sema anti yako anauliza maswali huyo. Akasema nilikwambia lakini kuhusiana na anti yangu. Basi bwana wakapeana hongera. Lakini baadaye Sugar kama vile mawazo yakawa yako mbali, mchizi kabidi anyanyuke kwenye kitanda akamsogelea. Akamwambia una shida gani? Mbona kama ghafla tu umekuwa na mawazo? Sugar akasema, wakati mwingine huwaga nawakumbuka wazazi wangu. Pale pale mchizi naye akasema hata mimi saa nyingine nawakumbuka wazazi wangu pia. Basi bwana akasema tunashukuru wote kuwakumbuka wazazi. Lakini sasa Sugar akambusu Spencer. Spencer yeye mwenyewe hajaamini. Alafu mchumba huyu akawa anaondoka kimapozi mapozi. Yaani kama vile ashaanza kumpenda, alafu yeye ndo alisema hakuna feelings za ukweli, ni maigizo. Mchizi akawa anashika shavu tu pale, aamini kile ambacho kimetokea. Siku inayofuata anti kama kawaida akawa anaendelea kuuliza maswali. Lakini sasa mchizi ujue darasa lipo. Kwa hiyo maswali alikuwa anayachapa kwa majibu ya kueleweka. Na hata Sugar wakati huu akawa hana wasiwasi kabisa. Mara wakati wanaulizana maswali, mara Sugar anashuka huyo. Kufika pale maigizo yanaendelea, kufika pale wanakisiana nini mbele ya shangazi. Shangazi anambia yeye, muwe na adabu, kuna mtu bado yupo mbele yenu hapa. Kwa hiyo maigizo yaliyonyooka. Baada ya muda kidogo simu ya Spencer ikaita, kwa hiyo ikabidi anyanyuke akaongee na simu. Wakabaki wawili. Sugar akamwambia shangazi yake, aongea, anajua una mengi ya kuongea. Shangazi yake akasema, kwa mara ya kwanza najivunia kuwa wewe mtoto wangu. Yaani umechagua mwanaume mwenye akili kweli kweli, ana akili sana huyo mchumba wako. Yaani kwa mara ya kwanza nimefurahia vitu ambavyo unafanya. Sugar akasema hata mimi kwa mara ya kwanza nakuona unanifurahia. Shangazi akamwambia sasa inabidi tuanze kupanga harusi, bonge la harusi. Sasa kuna siku walikuwa zao jikoni, Spencer akasema, yaani mimi ningekuwa na kampuni kama yako kila siku ningekuwa nashinda tu kazini. Msichana akasema najua. Akamwambia sasa kwa nini usianze kufanya kazi? Sugar akasema, wazazi wangu walinidekeza sana, kwa hiyo sijui kabisa kufanya kazi, ni ngumu. Spencer akamwambia hapana, ni rahisi sana. Amka asubuhi, nenda kazini, utaanza kuzoea. Sugar ikabidi amwambie Spencer, hivyo Spencer huwezi kufanya kitu gani? Maana nilikuajiri kama mtu wangu wa minyoosho, ukaja kunisaidia vitu vangu, na wewe hapo umemdanganya shangazi yangu unafanya kazi benki na ukawa unavijua vitu vya benki, na sasa hivi unataka kuwa unanipeleka kazini na kunirejesha. Hivyo ni kitu gani ambacho hauwezi kufanya? Spencer akajibu akamwambia mimi naweza kufanya kila kitu, hata vitu vingine vya ziada ninao uwezo wa kukufanyia. Akaelewa pale kidogo Sugar, akachekacheka kimapozi pale kikikikike, kwa kama watu ambao walikuwa tayari washaanza kutamaniana hivi. Hakuna mapenzi kumbuka, no feelings. Kweli bwana, kesho asubuhi Sugar akaamka asubuhi akajiandaa, anaenda zake kazini. Ili anatoka na Spencer naye anatoka. Sugar akajua jana labda Spencer alikuwa anatania hataki kumpeleka kazini. Akamuuliza, unaenda wapi? Akamwambia naenda kazini. He, upo serious? Akamwambia yes, twende. Basi bwana wakatoka, msichana na Sugar kimapozi kabisa yani. Unaweza ukasema wapenzi kwenye gari huko wanapiga story kama vile watu ambao hawajawahi kugombana, stories zinapanda kabisa. Wakitoka kazini wakirudi nyumbani wanacheza karata pamoja, yani wanafurahi vile. Huwezi kujua kabisa kama ni watu ambao walikuwa wanagombana. Lakini kumbuka Spencer yuko hapo kwa ajili ya mission yake ya kujua ukweli kuhusiana na wasichana ambao wananunua makaka. Hayupo kimapenzi kabisa. Lakini msichana akawa kama vile ashasahau nini kilichomleta Spencer hapo, akawa kama ashaanza kumpenda. Siku moja usiku Spencer alikuwa amekaa, ikabidi ampigie simu hapo hapo ndani. Si unajua wanaishi pamoja lakini vyumba tofauti. Akamwambia vipi, naweza kuja chumbani kwako? Na yeye vile vile kama alikuwa anasubiri tu simu ya Spencer, akamjibu Sugar njoo. Spencer kufika tu kwa Sugar akaanza kumbusu pale. Sugar akamwambia nengeneka, lakini hamna kitu hapa, tunalala no kugusana. Bado tu mission zilikuwa zinaendelea. Basi wakalala, nothing happened. Hakukuwa na minyoosho hiyo siku.
Sasa kesho yake Spencer akaenda kuchukua nguo zake kule nyumbani kwake. Mshikaji akamkuta anatoa nguo, akamwambia vipi unaenda kuishi? Akamwambia mimi ndo nishakwambia naenda kuoana na ule msichana. Mshikaji wake akampinga sana, lakini Spencer hajaelewa wala nini. Akachukua nguo zake akaondoka. Spencer baada ya kufika nyumbani kwa Sugar, anaingia tu anakutana na maua maua kibao, ikabidi aulize, vipi unategemea kuna mgeni kuja nini? Akamwambia hapana, nimekuwekea tu wewe na nimekuandalia dina. Spencer akashangaa, kwa mara ya kwanza nakuona umeandaa dina. Akamwambia twende ukale. Wakafika kwenye meza ya chakula pale, wakapop champagne kidogo, wakanywa kama kawaida. Pombe sio chai. Baada ya kunywa na kula, baadaye wakapanda zao ndani. Baada ya kwenda ndani, minyoosho ikatokea, watu wakanyooshana huko. Sasa bwana, kwenye minyoosho mshikaji akakamia, akanyoosha ile kisawasawa, akakamia kinoma. Baadaye msichana akawa kama amenogewa, akaanza kutoa siri, akawa anamwambia ukweli. Unajua mimi kukufuata uwe kama mtu wangu wa karibu, nilikuwa nataka nikunyooshe, nilikuwa nataka nikulipizie kisasi baada ya kuniambia kuwa mimi sivutii. Mshikaji akashangaa, kumbe ndo hivyo. Akamwambia ndiye. Ikabidi amuulize, vipi kwa sasa hivi mimi type yako? Akamuuliza hivyo Sugar. Ikabidi mshikaji ajibu, akamwambia mimi nilikwambia vile kwa sababu ya hasira, lakini wewe ni msichana mzuri, niko hapa kitandani na wewe, maana yake ni nini? Maana yake ni type yangu. Akamwambia alafu wewe ni mzuri, alafu vile vile ni mtamu. Kwa hiyo sahau kusikia ambacho nilikisema mwanzo. Sasa Spencer akatumia nafasi hii kuanza kumhoji maswali kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakitaka. Kumbuka huyu ndo mtu ambaye alikuwa ananunua makaka. Kwa akaanza kufunguka bwana, akatoa siri nyingi sana, akaongea vitu vingi sana. Kifupi Spencer akawa amepata kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Baadaye baada ya Sugar kulala, ikabidi ashuke downstairs kule, akaandike sasa ile story kwenye laptop yake, akaandika kila kitu. Na hapa story yake ilikuwa na test ile yenyewe, kwa sababu amepata story kutoka kwa muhusika. Kesho yake mapema tu ikabidi Spencer atoke aende kwa rafiki yake akampe ile story. Baada ya kwenda kumpelekea rafiki yake, akaisoma mchizi akasema, oya, hii hapa tunachukua pesa, yani na uhakika 100%, hii ni story nzuri sana. Lakini mchizi akawa hana amani kabisa, mpaka Spencer akamuuliza, oya, wewe unawaza nini? Mbona kama hujafurahia hili jambo? Spencer akamwambia hamna kitu, wewe endelea tu na mambo yako. Ikabidi mshikaji anyanyuke akachukue vinywaji. Siku moja walikuwa zao ndani, Spencer na Sugar. Sugar akawa anamtomasa tomasa kama vile anataka minyoosho, lakini mchizi akili yake haikuwa pale kabisa. Aliligundua hilo Sugar, akamwambia una shida gani? Akamwambia niko sawa tu. Ikabidi pale pale Sugar aanze kufunguka, akasema namna ambavyo umenitreat, namna ambavyo umenifundisha vitu vingi, namna ambavyo unanihandle, nimetokea kukupenda sana. Huwezi amini. Hakuamini kile ambacho anakisikia Spencer, lakini ndo msichana akafunguka, mimi nakupenda wewe. Unajua zamani sikutaka mapenzi kwa sababu kuna watu waliniumiza sana na walikuwa wanataka mimi kwa sababu ya pesa zangu. Lakini we nimeona kabisa hujali pesa zangu wala huoneshi tamaa zozote. Mimi nimekupenda, nimekupenda sana, nataka tuwe wapenzi. Spencer ikabidi amkisi tu. Sasa kesho asubuhi yake bwana, Spencer akaamka. Baada ya kuamka akakuta hayupo Sugar, akawa ameshaondoka tayari, ila akakuta ujumbe pale, nimetoka, kuna kitu nimeenda kukuandalia mpenzi, kwa hiyo wewe enjoy tu. Sasa Spencer akatumia mwanya huo huo kumpigia rafiki yake Dadi, kwa sababu rafiki yake alikuwa ashachapisha kile kitabu kweli, kwa bado kukituma tu kwenye mashindano. Kwa akampigia sana kumwambia bwana, usitume hizo kopi kwenye mashindano, lakini mchizi akawashiki simu, akampigia sana. Kwa hiyo ikabidi atoke hivyo hivyo, hata nguo hajabadilisha, ili akamuwahi rafiki yake. Sasa huku upande wa pili kwa rafiki yake, kumbe bwana Sugar aliwahi asubuhi yote kuja kwa rafiki yake na mpenzi wake ili amuulize, bwana, birthday yake imekaribia, nataka kumpatia gari. Je, nitumie njia gani tushauriane? Iko ndicho ambacho kilimleta huko asubuhi asubuhi. Mchizi anaongea na udem lakini mawazo hayako hapa kabisa. Mara mlango unagongwa. Mlango kugongwa, anataka kwenda kufungua, nasikia sauti ya mchizi ambaye fungua mlango. Sugar akamwambia sikiliza, usimwambie kama niko hapo, usimwambie sijui nikajifiche kwa sababu ni surprise. Kwa hiyo tukimwambia itakuwa haina maana tena, usimwambie. Kwa hiyo ikabidi atoke pale Sugar akaenda zake kujificha. Sasa Spencer baada ya kuingia yuko wangu wangu, kumbuka alikuwa anampigia simu mchizi wake afu alikuwa shiki. Kwa swali la kwanza akamuuliza, vipi Umesha sendi zile kopi? Akamwambia sitaki tena tukitume kile kitabu. Jana unajua Sugar amesema mimi ananipenda, kwa hiyo najisikia vibaya kama nikituma kile kitabu, maanake nitakuwa kama vile nimemtumia. Sasa mchizi akawa anamtuliza, wewe tulia tulia. Mchizi aelewe, anazidi tu kuongea, mapenzi naye yashamvuruga, amempenda msichana. Akawa anamwambia najua tunakosa hela nyingi, lakini mashindano yako mengi, tutashindana mashindano mengine. Mchizi akawa anamtuliza, wewe nyamaza nyamaza. Mchizi analopoka tu, hata haangalii. Sasa hayo maneno yote Sugar alikuwa anayasikia, ikabidi atoke alipojificha. Baada ya kumuona Spencer akawa lote limemshuka pale, akamuuliza, unazungumzia pesa, unazungumzia kunitumia mimi na story yangu, unazungumzia kitu gani? Hebu niambie. Wakaanza kujingatangata pale, lakini mwisho wa siku ikabidi aseme tu ukweli. Akamwambia kile ambacho kilimpeleka kwake. Msichana alikasirika sana, akamwambia sikiliza, nikitoa mguu wangu hapa, mimi na wewe tumemalizana, hakuna chochote kinachoendelea. Spencer ikabidi tu amkimbizie Sugar, lakini Sugar hakumsikiza wala nini. Dadi huko analalamika tu, mimi nakuonyesha ishara kibao, hauna hata mawazo ya kuangalia ishara. Sugar baada ya kufika kwake akawa na mawazo kibao, unajua hajategemea kabisa kilichotokea. Kibaya zaidi alikuwa ashampenda Spencer, kwa akawa na mawazo mengi sana. Spencer naye akawa achoki kupiga simu, japo Sugar alikuwa ashiki. Spencer kuona simu apokelewi, naye akawa amechanganyikiwa, ikabidi akili tu kwa rafiki yake. Akamwambia unajua mimi tayari nimeshampenda yule msichana, kibaya zaidi sitaki kabisa kumpoteza. Basi Spencer akawa hajachoka kabisa kumtafuta msichana ili amwombe msamaha, kwa sababu akienda kwake akawa ampati, afunguliwi mlango ndani. Akaenda kumvizia ofisini, ili anatoka tu akakutana naye, akamwambia naomba unisamee. Msichana hataki kumsikiliza, sema mimi na wewe hakuna cha kuongea, achana na maisha yangu. Anapanda kwenye ndinga, Spencer anabaki anang'ang'a sharubu tu, haelewi. Sasa Sugar japo anamkataa Spencer, lakini anaumia sana, muda wote analia tu nyumbani. Shangazi yake anamuuliza nini shida, anajua amegombana na Spencer, lakini hataki kumwambia nini tatizo. Akawa anamwambia, mi katika vitu ambavyo ushawahi kuwa navyo mwanangu vizuri, yule mwanaume ni mtu mzuri sana, kwa hiyo mimi nampenda, naomba mmalize matatizo yenu. Haelewi pale, anaumia tu Sugar. Spencer hakuchoka, akawa anazidi kumfuata, lakini msichana mwisho wa siku akamblock kila eneo, akawa hata namna ya kumpata ana. Sasa huku nyumbani mchizi wake ajali wala nini, anamtekenya tekenya tu, lakini mchizi mawazo hayako hapa, bado anamuwaza tu Sugar. Basi baada ya kukaa wanapiga piga story, akawa anamwambia unajua mimi nampenda yule msichana, alafu naona dalili za kwenda kumpoteza, sijui hata nini nifanye. Mshikaji wake akampa tu story, kila kitu kitakaa sawa. Mara simu ya rafiki yake Dadi ikaita, kupokea bwana kwenye mashindano, akaambiwa tazama kwenye email yako. Ikabidi atazame kwenye email, wameshinda bwana. Story ambayo wameiandika ikawa nzuri, mchizi akawa anafurahia zile pesa ambazo zimeingia. Lakini cha ajabu Spencer yuko chini, afurahi chochote. Mchizi anambia nyanyuka tufurahie, tunahitaji tusherekee. Mchizi yeye hana hata amani, anamwaza Sugar. Huba lilikuwa lishamkamata, akawa anaona kama rafiki yake anampigia tu kelele. Akanyanyuka akaenda zake jikoni, mara mlango ukawa unagongwa, ikabidi Dadi aende kufungua mlango. Ana furaha kishenzi mchizi na milioni 20, kwa sababu 10 yake 10 ya Spencer. Ili anafungua mlango Dadi anakutana na Sugar. Kibaya zaidi anakutana na Sugar ambaye usoni ana bashasha la kutosha, yani sio mtu mwenye hasira kabisa. Dadi akawa anaogopa. Sasa wakati bado anaendelea kushangaa, mara huyo naye Spencer anatoka zake jikoni huku ameshika maji. Kufika tu pale anashangaa anakutana na uso wenye bashasha wa Sugar. Ye mwenyewe akashangaa. Sugar akaanza kumsalimia, "Hi Spencer." Spencer hata hajajibu, akamsogelea pale pale Sugar akamwambia happy birthday. Kumbuka ilikuwa ni birthday ya Spencer. Spencer akasema asante, nimekumisi. Kule nyuma mchizi wake anamshukuru tu Mungu. Spencer akawa anajimaliza tu pale. Maisha yangu yalikuwa tayari mabaya, yalikuwa maisha yangu ya mawazo sana. Nashukuru umerudi, nisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea. Akasema kamwe sitojisamehe kwa kukuumiza wewe, lakini nakuahidi sitokuumiza tena na wala sitokuficha jambo lolote. Nikitaka kufanya lazima nikwambie. Akawa anajimaliza tu mtoto wa kiume. Spencer akamwambia Sugar, nataka nikuoe kiukweli ukweli, sitaki tena ile kwa mikataba, nataka nikuoe. Sugar akaitikia sawa. Kule nyuma mchizi anachekacheka tu kama kisura wa Mbeya. Spencer akamwambia Sugar, na kuhusu kitabu nimeshinda pesa, lakini nataka pesa zote nilizoshinda milioni 20, nataka nikatoe msaada kwa watu wasiojiweza, watu wenye mazingira magumu. Akamwambia sikiliza Spencer, kama unataka kwenda kutoa sadaka pesa wewe mwenyewe katoe, lakini sio kwa sababu yangu mimi. Mimi niko sawa tu, Kwa sababu nilisoma iko kitabu, kwa hiyo sijaona sehemu ambayo umenitaja mimi jina langu. Spencer akauliza, umesoma kitabu? Akamwambia ndiyo, nimesoma kitabu, rafiki yako alinitumia. Spencer akashangaa kwa sababu hakujua hili kama kitabu mchizi alimtumia. Mchizi akamgeukia rafiki yake akampiga na mto kwanza, huku akiwa anafurahi. Wakakumbatiana pale, mabusu tu yakawa anatawala eneo la tukio. Mchizi pembeni kule anachekacheka tu kama kawaida yake. Mimi naitwa Chapa. Huu ndio mwisho wa movie yetu nzuri kabisa. Mwisho wa movie hii ndio mwanzo wa movie nyingine.